Sasa nyinyi nendeni, sawa? Huyu mwacheni, kesho mje.
Sawa.
Tuelewana?
Sawa.
Oh, taharuki mtaani kila kona mpata shika, au sigelo pambe mtaa mzima anatikisa. Sitemeke Ilala Kinondoni wanamjua, uibeki tatu kitaani anatusumbua, akiona vigoma na acha nguo kufua, au sigelo anaekti baibui kutuvalia, ikipita dakika mbili kijola anatutingia. Oh, ausigelo pambe huyo, ausigelo mapepe huyo, anafanya vituko,
House girl pambe,
analeta mikanganyiko.
house girl pambe.
My dear. Shida nini my dear? Eh?
Kaka.
Kaka kafanyaje?
Kaka kanibaka.
Kubaka? Kaka yako kakubaka wewe? Eh?
Analia tu kama mbuzi. Me! Me!
Huseni, umekutwa na nini ndugu yangu?
Mimi sina kazi. Lakini Lito, mimi kosa langu liko wapi? Kwa nini achukue ndevu zangu? Kwa nini achukue ndevu zangu? Mimi nimemkosea nini?
Umesikia?
Wanakuja! Wanakuja!
Do. Huo mtihani.
Mama, huyo dada ni mchawi namjua. Na yeye ndio chanzo cha kuharibu ndoa yangu. Na ndio maana nilikupigia simu usije.
Kwa hiyo unataka kuniambia hata huyu baba mkwe wangu haya mabadiliko chanzo ni yeye?
Ndiyo. Dada nimempeleka kwa mtaalamu. Ametuambia tusubiri kama atakuwa sawa au la.
Malaika, kiukweli kabisa mimi kama mzazi nina wasiwasi, yani moyo wangu hauna amani hata kidogo. Hivyo mimi naomba niende mjini huko huko kwa mtaalamu ili nikaone mtoto wangu anaendeleaje, na nakuacha hapa wewe ubaki na babako. Sawa mwanangu?
Mama, ukiwa unaondoka sitaki uniache hapa nyumbani na baba. Kama unaenda safari zako, naomba tuondoke wote, lakini sio mimi kuniacha na baba, sitaki.
Kwa nini umegombana na babako?
Hatujagombana naye, sitaki tu. Sawa. Ngoja nikaandae chakula.
Wewe nimekosa nini?
Unamshika vizuri.
Wewe ni mwizi?
Shike basi.
Ah, yeye vipi babu?
Jitahidi asikimbie.
Wewe Lito, kwani mimi unijui? Mimi si Huseni.
Ah, subiri. Ngoja.
Mimi uko. Ah! Mimi naipata kwa wapi?
Shika vizuri.
Mimi mzima mbona mshikaji wangu?
Hamna nafasi. Subiri, subiri.
Oa. Lito, mimi nimekosa nini mwanangu?
Mshike, mshike vizuri. Ah.
Ah! Oa, mimi wa nyewe wezi au?
Hamna.
Oa, mshika chini. Mbona? Ah! Nyewe mnanipeleka wapi? Tupite hivi. Ah, nyinyi! Oa nakunibaka. Mwanangu, mnanikosea, unajua mnanikosea heshima hizi zalishaji. Huyu
Huku anaona wewe.
Oh, mama unafanya hivyo Lito. Unanikosea heshima mwanangu mimi ndo.
Wakulu. Akole miguvu lonipa jamani, mbona mpaka mwingine amemwagika. Hey. Yaani wakulu, yaani jamaa limekuwa zamu jamani ka. Yaani atangifanya hivi yani yeye ana shida yani. Hey, jamani. Mbona imekuwa kubwa jamani? Kwa kweli miguu kweli mmeniga miguu yani napata raha kuliko miguu. Sasa wakulu nimekuja kwenu yani nimekuja kuomba. Huyu mtu bwana ilizamu liende likauze vitu, likauze nyumba, likauze nguo zake mpaka nguo za mke wake. Hata mimi inipe mipesa mimi niende zetu Morogoro. Yaani niende nikapate hela mimi jamani. Hey, naenda kulima. Mazao nayotaka hela naipata na uchawi ninao na bado natamba nao. Hey. Yaani mimi sirudishi kitu hata kimoja jamani mwe. Hey. Na mshanipa hiyo riziki yote hiyo. Ya mipesa mimi nawapa sadaka kubwa. Yaani mpaka mtaenjoy wakulu na mtoa sadaka yalo ninyang'anya simu na nini? Mfundishe adabu yule. Na hata niwape ile sadaka jamani mnakula mpaka mnakoma. Sasa wakulu mtekeleze hivyo vitu ninavyovitaka. Izamu liende likachukue sasa hivi likauze. Weza momo.
Unaendeleaje na hali?
Mimi naendelea vizuri. Namshukuru Mungu. Maana mpaka hapa nilipofikia si haba.
Sasa inatakiwa unywe dawa. We bado hujapona na kuona unavyozembea kunywa dawa.
Lakini mbona mimi nazingatia kunywa dawa? Tena nakunywa kwa wakati. Na sijawahi kuacha kunywa dawa.
Sawa, lakini mganga akasema kwamba unywe dawa kwa wakati. Usipokunywa dawa kwa wakati, tatizo lako litarudi vile vile na tutakuwa hatujafanya kitu.
Labda nikwambie tu mdogo wangu, mimi siwezi kukuangusha. Wewe ndo mtu wa pekee unayenipa mimi msaada. Unanitizama kwa jicho la pekee sana. Nakushukuru sana kwa hichi ambacho unachonifanyia.
Haina haja ya kuniambia asante. We ni ndugu yangu, changu chako, chako changu. Kwa hiyo usijali. Naomba nikakuandalie chai.
Haya, asante. Haya.
Mwegi.
Naam.
Mimi sina muda wa kupoteza. Kama nilivyokuambia kule, vitu vyenyewe ambavyo naviuza ni kabati pamoja na TV hapo unaiona. Na iko kiti ambacho umekalia wewe.
Sawa sawa.
Ehe. Tena nakuomba ufanye haraka kwa sababu sasa hivi nimevurugwa na shida ya hela.
Ah, labda nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Mimi hizi kazi sijaanza leo hata jana.
Ndio.
Kwa hiyo nina uzoefu nao kwa kifupi. Kabati vyote ulivyonionyesha hivi, mimi sasa hivi naenda kumtafuta mteja na anakuja.
Sawa, mimi nakujua wewe, ndio maana nilikuita wewe ili nikwambie kwa sababu najua ni dalali mzuri ambaye nikikufikishia jambo langu kwa uharaka unaweza ukampata mteja.
Ndio. Sawa, lakini rafiki yangu, je, samahani lakini kama nitakuwa nakuozi sijui. Umemwambia shemeji? Yaani mkeo umemwambia?
Hivi swala la kuuliza kweli kabisa ndugu yangu. Hivi unajua kabisa yule mimi ni mke wangu, nakosaje kumwambia? Mimi mke wangu nishamwambia na anajua kila kitu. Alafu hilo swala achana nalo. Sawa?
Ah, mimi nimekwambia tu sio kwa ubaya, yaani kwa wema tu. Nizalo umesema hivyo, umethibitisha mwenyewe, haina shida. Kwa hiyo acha niende.
Basi sikia sasa. Ukifanikiwa kuuza Umeelewa swi? 20% zitakuwa za kwako, 30% zitakuwa za kwangu.
Bwana, mimi naona kama tunachelewa. Hapa nilipo mguu huu moja kwa moja naondoka kwa mzee Makwanya. Nikimwambia tu mzee, dakika 0 kachukua.
Ah, basi sawa ndugu yangu. Ha, basi nikutoe.
Hapo tena mimi mwenyeji tena hapa unaniambia unanitoa vipi?
Basi poa ndugu yangu Mwenge.
Au sio?
Haya. Ah. Kila unavyozidi kuchelewa, nguvu zako kila siku zinazidi kupungua. Sasa kinachotakiwa ufanye maamuzi magumu.
Pagumu hapo. Kwani hamna kafara nyingine mpaka nimtoe mwanangu? Wewe hujui uchungu wa kuzaa. Hujaenda leba. Wewe sio mzazi. Lazima mwanao nimtoe kafara. Acha ujinga.
Hilo alilokufanyia itakuwa mara mbili yake. Choma!
Ah, ngoja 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 ngoja. Lakini haya maamuzi magumu haya. Ngoja nifanye maamuzi magumu tu.
Au hutaki niondoke?
Ah, ngoja ngoja usiondoke. Ngoja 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 ngoja. Jambo dogo tu hilo. Nakazalo. Nakazalo. Ngoja.
Baba Kidasi! Baba Kidasi!
Wewe vipi?
Mwanao ameanguka ghafla huko.
We!
Kila tukimwamsha amki.
Kidasi huyu huyu.
Eh, huyo huyo.
Kangu ka kidasi. Kangu kapi?
Hapo twende.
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 Twende. Jamani mwanangu.
Hodi. Wenyewe. Wenyewe. Mwenye nyumba. Wenyewe.
Oh, shemeji.
Niambie.
Karibu.
Asante, kwema.
Kwema, za huko?
Kwanza pole sana kwa matatizo yaliyokukuta.
Ah, asante. Nilihadisiwa, niliumia sana.
Jambo kubwa lililonileta hapa ni moja tu. Nilikutana na mumeo. Aliniambia kuwa vitu vyote vya ndani anaviuza. Lakini nikachukua hekima. Nikasema lazima nikufike shemeji yangu kwa sababu wewe shemeji yangu sana. Umeona bwana? Nikasema je, hili jambo ni sahihi au sio sahihi?
Kwanza nakushukuru sana shemeji kwa taarifa, maana nilikuwa sijui kitu chochote. Lakini pia naomba usimpeleke mtu yoyote yule kwenda kuuza hivyo vitu, kwa sababu vile vitu ni vya kwetu, tumetafuta wote na mume wangu, na hichi ambacho anachokifanya mume wangu sio akili yake.
Sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa shemeji yangu, na ndio maana mimi sikutumia kitu kinaitwa papala. Nikasema nikufuate nikuulize kama ni sahihi sawa, kwa sababu nilivyomuona mimi ile siku nimeona kama mtu mwenye mawenge, nikaona lazima nikufike wewe shemeji yangu.
Haya bwana shemeji, nakushukuru sana.
Lakini samahani kama nitakuwa nimekusumbua, ulikuwa na kazi zako unafanya huko.
Hamna bwana shemeji, ushaanza mambo yako. Nilikuwa tu ndani nimejipumzisha.
Eti? Sawa, baadaye.
Haya, karibu.
Asante.
Haya.
Jembe Limenitoka jamani. Jembe limenitoka. Majirani! Jamani. Jamani, jembe limenitoka. Msiba mzito, msiba mzito. Kidasi. Kidasi mwanangu. Wewe Kidasi. Kidasi. Umegusa panapouma Kidasi. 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 Tarapi Kidasi buriani mwanangu. Kidasi, jembe langu. Kidasi. Kidasi, amka mwanangu. Mama. Kidasi. Kidasi.
Nyamaza basi, nyamaza kwanza. Kulikoni?
Jembe langu limeondoka. Kidasi. Kidasi.
Sasa umesikia mtaalamu?
Kidasi.
Huyu hapo lipo kufanya taratibu za mazishi. Ukimwamsha huyu atakuwa hamki.
Kidasi.
Umesikia?
Kidasi.
Ah, usilie, usilie.
Wewe hujui uchungu wa kuzaa.
Ndio najua.
Hujaenda leba. Mwanangu Kidasi.
Nisikilize basi, nisikilize.
Kidasi.
Kuna shida gani tena?
Kidasi.
Mbona malio?
Kidasi.
Mwanaye amepatwa na msiba ghafla hapa.
Mbona upumui mwanangu? Mbona uemi?
Basi.
Pumua hata na makalio Kidasi.
Basi.
Kidasi.
Taratibu, taratibu.
Nilikuwa namtegemea mwanangu.
Itabidi mtegemee Mungu sasa.
Alikuwa ananipikia mwanangu. Kidasi mwanangu. Amka tutoe dongo.
Imekuwa bora mlivyokuja.
Kidasi.
Mwanaye kashapatwa na msiba.
Kaondoka na ubao.
Imekuwaje tena?
Taratibu.
Baba. Baba. Kwa nini baba umeniua?
Leo atajaa nje hapa kama
Wewe. Macho yangu naota. Mama, mama, mama. Kwani duniani wawili wawili. Wewe Kidasi. Wewe.
kasapagawa.
Kidasi. Kidasi.
Fanyeni utaratibu wa mazishi basi.
Kidasi.
Twende ndani mtaalamu, twende mtaalamu.
Copyright. Mama, mama, mama. Kidasi.
Nyanyuka basi kidogo.
Wewe Kidasi.
Naona unapagawa,
Aibu naona mimi. Kidasi. Wewe Kidasi. Mama.
Hebu nyanyuka.
Kidasi. Nye mapanya. Eti mapanya, nye mapacha. Wewe Kidasi.
Hebu nyanyuka twende ndani kwanza, twende ndani.
Kidasi. Watoto mapaka, eti mapaka, watoto mapacha. Wewe Kidasi. Nye mko wawili wawili.
Basi tuondoke.
Kidasi mwanangu. Paja lako eti paja lako, pacha yako kayayuka.
Twende ndani kwanza mara moja.
Wewe Kidasi.
Twende ndani.
Mama, mama, mama. Kidasi. Kidasi. Kidasi mwanangu. Mwanangu Kidasi. Kidasi. Wewe Kidasi. Kidasi. Mwanangu Kidasi. Wewe Kidasi.
Mwache watu, sawa? Umenielewa?
Baba usimlete huku ndani, mweke juu ya bati wako wawili wawili hao.
Nendeni basi mkaite majirani sasa.
Oh, taharuki mtaani kila kona mpata shika, au sigelo pambe mtaa mzima anatikisa. Sitemeke Ilala Kinondoni wanamjua, wibeki tatu kitaani anatusumbua, akiona vigoma na acha nguo kufua, ausigelo anaekti baibui kutuvalia, ikipita dakika mbili kijola anatutingia.